Eh? Mwanaume kutaka kufanya mapenzi na kila mwanamke aliye karibu naye, je, ana changamoto yoyote ya afya ya akili au anajidekeza? Alafu nyie vijana wangu, nyie sio wa kweli, nyie sio wa kweli. Niulizeni kwa nini hivi mnataka kuniambia? Wasichana fungeni masikio, zibeni masikio yenu warembo, wasichana zibeni. Wewe sio msichana, zibeni masikio. Ehe, vijana wangu, mnataka kuniambia hamdili na masturbation? Au hilo ni jambo ambalo mnaogopa kuniambia? Eh? Nashukuru wale walioniandikia, wameniambia wana tatizo hilo na wanatafuta njia ya kupona. Namba moja, ukiwa unadili na hiyo, kwanza kabisa itakuja kukuathiri unapokuwa mtu mzima, unapopata nyumba yako, unapopata mke wako, kuna ninio ambazo zinatokana na hiyo. Kwa hiyo na hiyo nayo it's an addiction ambayo unafaa udili nayo. Na kuomba sana mwanangu, usije ukaichukulia kama ni jambo la kawaida. Rafiki yako asije akakudanganya kuwa ni jambo la kawaida. Hilo ni jambo ambalo it will affect you in the future. Saa hizi unaona ni sawa kwa sababu wewe ni kijana bado mdogo, hujafika miaka 20 au ndio uko ndani ya miaka 20, lakini unapofika 25, 26 it will affect you so badly. Na hapo ndio ninio inaanza ya kisaikolojia, unaanza kuwa depressed. Maanake pale unatakikana kutumika vizuri, hautumiki vizuri. Mungu amekujalia una mke mrembo, lakini unashindwa kwa sababu umezoea kujifanyia mwenyewe. Kwa hiyo vijana wangu, if you're going through that, if you're going through that, kama unapitia hiyo, it's a high time utafute jinsi ya kukabiliana nayo. Mimi mama yenu Dr. Susan nipo na nitawasaidia. Mtu ameuliza swali hapa, ni njia zipi za kufanya ili uepuke kuwaza jeraha lililopita endapo ukilikumbuka ukiwa unafanya kazi. Jeraha unapoliweka katika akili, kwenye akili yako linaanza kuwa kama mbegu iliyopandwa, na hapo ndio unapata kuwa trauma inaanzia. Maanake unapopanda mbegu lazima mbegu ikue, si ndio? Unapopanda mbegu lazima mbegu ikue. Kwa hiyo unapoiweka akilini mwako, kwanza kabisa shukuru Mungu kuwa umepata somo hili. Unaanza kufanyia kazi jeraha, zile jeraha ulizojeruhiwa pale nyuma. Kwanza kabisa anza kujizungumzia mema. Ndio pale tuliposema, mliposimama nikasema, mliposimama mkasema, mimi sio yule niliyeumizwa, mimi ni yule ninayesema ni mimi. Ina maana kuwa yaliyopita yale hayafai kukaa akilini mwako, na unapoona unawaza jeraha ambalo lilitokea kule nyuma, anza kujizungumzia useme hapana, hilo huko ni nyuma. Biblia inatuambia ya kale yamepita. Kwa hiyo hayo yalishapita, ya kale yamepita, tunaangalia mpya, tunaangalia mapya. Na tulisema kabisa, mimi sio yule niliyejeruhiwa, mimi sio yule ninayepitia yale ninayoyapitia. Kwa hiyo unapotamka, kwenye saikolojia tunasema unapotamka ndio mwanzo wa uponyaji. Kama kuna mawazo hasi ambayo yanakuja akilini mwako, unayabadilisha. Kwa hiyo kama uliumia, unapitia maumivu, unajizungumzia kabisa, unasema ninapona, nina uwezo wa mimi kupona. Kama ulikataliwa, unasema mimi ninapendwa, na nikawaambia kuna Mungu ambaye anatupenda sote, si ndio?
Ukasema kuwa yale yalipita, hata kama nilikataliwa, lakini najua mimi ninapendwa, nina upendo wa Mungu ndani yangu. Kwa hiyo unapowaza yale ambayo ulitendewa nyuma, ni nyuma, sio mbele, si ndio? Ni kitu ambacho kilifanyika nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe una uwezo wa kukikataa na kukikana kabisa. Sawa sawa, wapendwa wangu, sawa sawa. Mwingine akauliza, je, mtu anapokuwa na hofu juu ya kuuliza maswali, je, mtu kama huyo atasaidiwaje? Labda ulipokuwa mdogo ukiuliza jambo kama Mwalimu Barnabas alivyotuambia akiwa mdogo yale alikuwa anamtokea hadi saa hizi hata mtu akimpongeza siku hizi ndiye ameanza kujitambua. Kwa hiyo mtu akimpongeza anakubali. Lakini the first step utakayofanya ni pale unafanya kitu ambacho we mwenyewe ulikuwa unashindwa kukifanya. Kama unashindwa kuuliza maswali, ndio maana tumetoa haya makaratasi. Kama unashindwa kuzungumza na mtu, ndio maana tumetoa haya makaratasi, kwa sababu tunajua kuna mengine unashindwa kuyasema wewe kama wewe, lakini unaweza ukayaandika. Kwa hiyo usichukue mic ukauliza swali, ila kiandike kwenye kikaratasi. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kutafuta tiba. Nifanyeje ili niweze kupona kutokana na ukatili niliofanyiwa nikiwa mdogo? Sasa yule anayecheka hajapitia hayo, kwa hivyo hajui maumivu mwenzake anayoyapitia, ndio maana anacheka. Amshukuru Mungu kwa sababu hajawahi fanyiwa ukatili. Naombe Mungu iwe hivyo hivyo. Ila mtu anayepitia ukatili, mwanzo kabisa andika chini ukatili uliofanyiwa. Hiyo ndio step ya kwanza ya kupona. Maana lakini tena nikawaambia kuwa mimi natoa ushauri bure kwa vijana. Huo unapitia jambo gani? Huo unapitia jambo gani? Tafadhali karibu sana sana sana. Kliniki yetu inaitwa MBG. Namba zangu za simu nitawapa au nitawapa vipeperushi. Nahisi nimebeba vipeperushi, kwa hiyo nitawapa vipeperushi. Pale kwenye kipeperushi utapata namba zangu za ofisi, utaweza kubook session, ni bure, hata senti 5 hutoi. Yaani gharama utakayoingia ni nauli itakayokuleta tu pale kwetu kliniki, ili upate ushauri wa bure, uanze safari ya kupona. Na kwa kweli kama umejitolea hivyo, Mungu atakujalia neema na utaweza kupona. Pale unapokuwa mtu sasa, mtu mzima na familia yake, unaweza ukahimili maisha inavyokupeleka. Kuna mtu amenitolea siri hapa, na hii siri niliwaambia kuwa sitataja, lakini nataka niliongelee. Kwa hiyo kama uko hapa na umeniandikia hiyo siri, kuwa na amani kabisa. Ila unapofikia mtu anakuumiza au unakuwa na trauma kiasi cha pale unafikiria mawazo ambayo hayafai kama kujitoa maisha, sio vizuri. Warembo wangu, mbona mnacheka hapo? Unapofika kuwa umefanyiwa ukatili fulani hadi unaona wewe hufai, sio vizuri. Kwanza kabisa nataka nikwambie, huyu aliyekuvunja moyo, aliyekupa heartbreak, wazungu wanavyosema, yeye sio aliyekuumba, yeye siye aliyekuumba. Pale mtu unapoachika, jua kuwa umeachika kwa sababu Mungu ana mipango mizuri juu yako pale mbele. Pale unapoachika, jua kuwa umeachika kwa sababu wewe ni wa thamani, yule ameshindwa, ndio maana amekuacha. Kwa hiyo usifikie pahali ambapo unaona kama wewe hufai, ni kama wewe unadharaulika, ni kama wewe sio mtu wa maana, ndio maana amekuacha. Kwa hivyo mpendwa wangu ulioandika hiyo barua, ulioniandikia hiyo siri, naomba kabisa kabisa nitakapotoa vipeperushi, wewe kwa wakati wako nitafute. Mimi sikufahamu, wewe unifahamu, labda nikiitwa tena Don Bosco ndio nitakuja, lakini sasa hakuna vile siri yako utakayo share na mimi itafikia mtu mwingine.
Haitafikia mtu mwingine. Mtu kauliza swali, magonjwa ya afya ya akili yanachukua muda gani kupona na tiba yake ni nini? Magonjwa ya akili inategemea unapitia nini na inategemea utayari wako wa kupona. Manake utapona kulingana na utayari wako, kulingana na hatua utakazozichukua kuelekea uponyaji. Kwanza kabisa, la kwanza ni kukubali kuwa unaumia. Kwanza kabisa ni kukubali kuwa una tatizo la afya ya akili. Ukishakubali hivyo, the next step utakayochukua ni kutafuta mtaalamu atakayeweza kukusaidia. Na ndio maana tukasema kuwa tunakukaribisha kwetu. Swali la pili anauliza, mtu mwenye changamoto ya afya ya akili akipata tatizo hili la afya ya akili, akifanyiwa counseling anaweza kurudi kama mwanzo au ndio kuna muda tunakuwa hamnazo tena? Kitu kama hicho. Yaani anachokiuliza ni kweli akipata tatizo la afya ya akili anaweza karudi akawa sawa? Jamani, mimi si niko sawa au unaonekana kama siko sawa? Eh? Si nimewambia na mimi nilikuwa na trauma? Eh? Jamani, tupo pamoja? Si niliwaambia nilikuwa na trauma? Si nilipona? Si nimesoma hadi chuo? Hapa ninaposimama nimewambia nina degree kadhaa. Nina degree ya business administration, nina degree ya Christian counseling, nina degree ya theology, nina degree ya psychology, nina PhD ya psychology. Kwa hiyo nilipona na nikaendelea na masomo hadi nikafikia hapo. Kwa hiyo unapona na ukarudi unarudi sawa, na tena unaweza kuwa sawa ya zaidi ya vile ulivyokuwa. Wewe mwenyewe tu utayari wako wa kukubali kupona. Mtu kasema hapa, kwanza kabla sijajibu hilo, nimeliona hilo ni la maana tena sana. Zote ni za maana hilo, lakini nitawaambia kwa nini nimeiweka iwe yao ya mwisho. Vijana hasa ambao wanatoka kwenye familia zenye maisha duni wanafikiria sana kupata kazi na wanakosa support. Hivyo unaweza ukawa moja ya trauma. Kivipi wanaweza kusolve? Unaweza ukatoka maisha ambayo ni ya chini sana na wewe mwenyewe ukajipa motivation. Itakuwa trauma kama wewe mwenyewe umekubali iwe trauma. Wewe mwenyewe ukitaka iwe trauma itakuwa trauma. Kuwa ho, mimi nimetoka maisha maskini, familia maskini, ho, sisi tunaishi chumba kimoja, wengine wanaishi vyumba vingine, ho, yule nasoma naye yeye ana chumba chake cha kulala, sisi mimi nashare godoro na wadogo zangu wawili watatu. Ukianza kuichukua kama trauma, then itakuwa trauma. Lakini ukichukua kama challenge, kuwa ndiyo baba yangu alikuwa hana, lakini mimi nitapambana, nitasoma kwa bidii, nitafanya kazi kwa bidii ili ile iliyotokea kwa babangu isijirudie kwangu. Na ukawa unajizungumzia hivyo kuwa mimi ni yule ninayesema mimi ndiye, utakuwa hivyo. Mfano mzuri kabisa ni Museveni, rais wa Uganda. Amesoma hapa Tanzania, kama mmesoma historia. Alisoma Tanzania na unaambiwa alipokuwa anasoma Tanzania, mtu alikuwa akija kumtania ama akimchokoza, anamuuliza, wewe unajua unamchokoza rais wa Uganda ajaye? Lakini pale utapata kuwa waliosoma naye walikuwa wanacheka, si ndio? Watakuwa wanacheka, wanasema huyu naye anajionaje mpaka naona anaweza kuwa rais. Hichi ni kitu ambacho kimeandikwa na watu sio mmoja au wawili, lakini watatu waliosoma naye, na yeye mwenyewe pia ameandika kuwa watu walikuwa wakimtania, anawauliza wewe unamchokoza rais ajaye wa Uganda, lakini leo sote tunajua ni rais wa Uganda na amekaa kama anataka kuwa rais wa maisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyosema wewe ni nani, ndio hivyo hivyo inakuja kuwa. Kwa hiyo haijalishi unatoka katika maisha gani, haijalishi umelelewa kivipi, Haijalishi umelelewa na baba na mama au umelelewa bila baba na mama, wewe mwenyewe jitihada zako zinaweza zikakutoa pale. Sio lazima, unaweza ukaomba msaada, lakini sio kila mtu atakupa msaada. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na mental positivity, unaweza ukakabiliana na hii na ukazidisha kile kiwango ambacho watu walikudhania. Haya, swali langu la mwisho, ili mtu kasema, na nashukuru sana kwa sababu nilidhania nitapata hii swali kwa watu kama watatu au wanne, lakini mtu kasema, madam daktari hajatushirikisha kwamba ni solution gani ilimfanya akaondokana na ugonjwa wa trauma au ugonjwa wa moyo kwa kipindi ambacho hakupelekwa shule. Kwa kweli nilihangaika, nilihangaika zaidi ya miaka 2 bila kukanyaga shule. Iliniumiza sana, niliumia sana. Lakini vile Mwalimu Barnabas alipotuelezea, wewe mwenyewe una uwezo wa kutoka katika hiyo situation ya negativity. Unaweza uka shift your mindset. Ndio maana hii ninio yetu inaitwa The Shift. Ni NGO ambayo tuko nayo kule kazini kwetu. The Shift inamaanisha unabadilisha mawazo yako yanakuwa positive, yanakuelekeza kule ambako unataka kuelekea. Na ndio maana nikasema kuwa hata wewe ambaye unayeishi kwa maisha ambayo hayaeleweki, una uwezo wa kubadilisha maisha yako kulingana na your mindset shift, kile ambacho unakifikiria. Stori yangu ni ndefu sana hadi nimeandika hata na kitabu kulihusu, lakini na nimewaambia kuwa nilipokuwa, asanteni, nilipokuwa nahangaika kutafuta maisha, nilianza hata kusuka nywele, nilikuwa nasuka nywele mimi mwenyewe, ila nilitafuta kazi saluni, nikawa nasuka hii mistari, nasuka nini, nasuka nini, na hivyo niliweza kuendelea na masomo. Nilichelewa na masomo miaka 2, lakini niliweza na nikaendelea na masomo. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe niliamua kuwa sitaki hii. Maanake kwa umri ule wa miaka 14 ningeweza kuolewa kama ningetaka, ningeweza kuolewa, si ndio? Lakini nikaamua kuwa mimi sitaki kuolewa muda huu, nataka niendelee nipambane na masomo hadi niweze na nifaulu, na kweli niwaonyeshe na wengine kuwa naweza. Kwa hiyo mimi mindset yangu ilikuwa ni I can do it. I am who I say I am. Mimi ni yule ambaye ninasema mimi ndiye. Na kuanzia hapo, hata kama nilikuwa naruka sewage ndio niingie kwangu, lakini nilijua hii ni kwa muda tu, na hiyo ndio ilikuwa motivation yangu. Hii ni kwa muda tu. Kwa yule ambaye anatoka kwa familia ambayo haijiwezi, naweza nikasema ni kama mimi, maanake na mimi nilikuwa sijiwezi, ila nilikuwa na mpangilio wa maisha, nataka nifanye nini. Nilikuwa najua kwa hii season ni kwa muda tu, ila na save ili nirudi shule. Naweka hela ili niweze kurudi shule, naweka hela ili niweze kufanya hivi, na nikirudi shule nafanya moja mbili tatu, baada ya moja mbili tatu itaenda kwa nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana sana, na wewe pia unaweza. Anza kuweka malengo yako ya maisha. Ndio uko chuo kwa wakati huu, lakini saa hii unaweza ukapanga malengo yako ya mbele na ukaweza kuzifanikisha kama uko focused. Unajua hii ndio kitu ambacho nataka niwe nayo, hichi ndio kitu ambacho nataka kitokee katika maisha yangu. Mwanangu, unaweza. Don Bosco, Don Bosco, Don Bosco. Mi nakuuliza kwanza, wewe kijana mdogo hivi, mahusiano ya nini eh? Au ndo una test nguvu zako, au una test kama unaweza pendwa ama usipendwe eh? Acheni, trust me, kupitia watu ambao tumepita huko, niamini nikikwambia you're better off ukiconcentrate na masomo yako. Najua wengi wanasema acha dokta aongee, wacha azungumze, akimaliza ataondoka tu, lakini mimi nakwambia ukweli, acha kuweka akili yako kwa mapenzi, achana nayo kwanza, ila kuachwa au kuachika, Kunategemea, labda kuna tatizo ambalo linafanya ukaachwa au ukaachika, ila sio nini ya afya ya akili. Sawa, sio tatizo la afya ya akili. Mwanaume kutaka kufanya mapenzi na kila mwanamke aliye karibu naye, je, ana changamoto yoyote ya afya ya akili au anajidekeza?
Ameshindwa kudhibiti tamaa.
Eh?
Ameshindwa kudhibiti tamaa.
Hapo wewe tu umeshindwa control, au kuna jambo lilikutokea, au yule wako wa kwanza alikuambia uwezi game, kwa hiyo imeenda ikawa trauma, unataka kuprove. Ndio mliachana, lakini you want to prove that unaweza. Kwa hiyo utafanya tu, yani utatafuta kutoka kwa Amina unaenda kwa Sera, kutoka kwa Sera unaenda kwa Susan, kutoka kwa Susan unaenda kwa Grace. Lakini hiyo sio Susan mimi, eh? Hiyo sio ni kwanza kwa kabisa. Narudi pale pale, nauliza wewe kijana mdogo, why eh? Why enter into a relationship? Kwa nini si usome umalize kwanza, ufanikiwe katika maisha, ufanikiwe katika masomo, ufike kule juu, jiwekee malengo. Kwa sababu hata sasa ukiwa na girlfriend mtapelekana wapi? Hmm? Nakuuliza wewe, ukiwa na ka sweetheart mnapelekana wapi sasa hivi, eh? Utapelekana wapi? Acha, tulia. Tulia kwanza, eh? Mtu kuwa na aibu, je, ni ugonjwa? Mara nyingine nature tu yako wewe ni mtu ambaye ni introvert, kwa hiyo hata kuzungumza unashindwa. Lakini kuna wakati mwingine pia aibu labda inakuwa uliwahi kuongea ukaambiwa wewe unazungumza sana, nyamaza. Kwa hiyo inategemea aibu kwa kipi. If you are an introvert, kuona aibu ni kawaida kwa sababu that's your nature. Lakini kama aibu ni pale labda unaona aibu kwa sababu uliwahi ambiwa unaongea sana, wewe unauliza maswali hayafai, wewe unajiona sana, then tayari kuna mbegu iliyopandwa kwako ambayo sio. Je, ukiwa hauna furaha nyumbani kwenu kila mara ni tatizo kubwa? Ndio. Kama hauna furaha nyumbani kwenu, kama hauna furaha na wazazi wako, there is a big problem there, kwa sababu babako mamako ndio wazazi wako. Labda kuna jambo uliofanyiwa ambayo sio, labda mzazi wako amekuwa ni a very controlling person. Kama ni hivyo basi, then there's a problem, na hiyo problem naomba njoo kwetu tuweze kulitatua. Sawa sawa, naomba uje kwetu tuweze, kwa sababu nyumbani kwenu ndio sehemu unafaa uwe na amani kuliko pengine sehemu nyingine yoyote. Kwanza wewe kama mwanafunzi, kwenu ndio sehemu ambapo unaweza ukapata sehemu ya utulivu, sehemu ya amani. Kwa hiyo kama wewe uko nyumbani lakini unatamani usikae pale utoke, then kuna tatizo hapo.